Zifahamu nchi 10 zenye ulinzi mkali zaidi duniani. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kila taifa duniani lina uwezo wake wa kupambana na maadui na kulinda mipaka ya nchi yake ipasavyo, isiingiliwe au kuvamiwa na taifa lingine. Lakini je, unafahamu mataifa yenye ulinzi mkali zaidi duniani? Hii leo nakuletea orodha ya mataifa 10 zaidi yenye ulinzi mkali duniani. Namba 10 ni Uswizi. Uswizi ina faida kuu mbili linapokuja swala la ulinzi kutoka kwa wavamizi. Ya kwanza ni kwamba hakuna mtu anayetaka kuwavamia kwa sababu wameshindwa kuvamiwa tangu vita zote mbili za ulimwengu bila kushambuliwa. Pamoja na msimamo wao wa kutokuwa upande wowote ni faida kubwa zaidi kwao. Faida ya pili ni kwamba kila mwanaume huko Uswizi anapata mafunzo ya kimsingi ya kijeshi. Kwa hivyo ingawa jeshi lao sasa ni ndogo ikilinganishwa na nchi zingine kwenye orodha hii, hata hivyo walifanikiwa kuhamasisha jeshi kubwa zaidi. Namba 9 ni Korea Kaskazini. Korea Kaskazini wana jeshi kubwa, wanajeshi milioni 1.2 hivi. Lakini issue kubwa kwao ni kwamba wana silaha za nyuklia na ambazo hupenda kuzijaribu mara nyingi, hali inayopelekea wakati mwingine kuwekewa vikwazo kimataifa. Namba 8 ni Iran. Iran ina zaidi ya wanajeshi 500,000. Hiyo ni moja vikosi vikubwa zaidi ulimwenguni. Sio hivyo tu, lakini nchi nzima imefunikwa kwa milima na majangwa, ambayo inakuwa ngumu kidogo kwenye issue za uvamizi wa ardhi. Njia pekee ya uvamizi itakuwa rahisi zaidi ni kupitia angani, lakini hata hivyo sio rahisi. Wana vikosi vya kijeshi standby kabisa kwenye issue za uvamizi wa angani. Yaani kama ndege ya kijeshi la taifa lingine ikiitilia mashaka tu, itatunguliwa kabisa. Namba 7 ni Japan. Japan ina moja ya ulinzi mkubwa wa kijeshi ambao nchi inaweza kuwa nayo. Na kama unavyojua kuwa ni kisiwa. Hii inamaanisha kwamba inahitaji mbinu za majini au anga kwenye issue za uvamizi wa kivita. Kwa kulitambua hilo, serikali ya Japan imeweka nguvu kubwa sana katika majeshi ya majini na anga, ambayo kazi yake kubwa ni kupambana na wavamizi. Namba 6 ni nchi za Uingereza. Nchi za Uingereza zinapatikana kwenye kisiwa. Kwa hivyo kama ilivyo kwa Japan, na kwa kweli wamefikiria mambo mengi makubwa ya ulinzi wa kijeshi katika anga na majini. Kwa hivyo basi jeshi lao la askari zaidi ya 100,000 lina uwezo aina hiyo ya mapigano. Namba 5 ni Australia. Kama ilivyo kwa Japan na Uingereza kwenye listi hii, Australia imezungukwa na maji pia. Asilimia 98 ya wakazi wa nchi hiyo wanaishi pwani, ambayo inamaanisha kwamba Australia ina moja ukanda wa pwani unaolindwa zaidi duniani. Na ndio nchi pekee yenye buibui na nyoka wenye sumu kali zaidi duniani. Namba 4 ni Canada. Mipaka ya Canada na Marekani ina bahari tatu. Kwa hivyo kama taifa au nchi inataka kuivamia Canada, kwanza italazimika kuwa mshirika na Marekani ili iweze kuivamia kiurahisi, vinginevyo itakuwa ngumu sana. Lakini pia Canada ndiyo nchi ya pili kubwa ulimwenguni. Hivyo basi mpaka kufikia kitovu cha taifa hilo bila kushtukiwa inakuwa ngumu zaidi. Tatu ni China. Jambo la kwanza ambalo unastahili kuzingatia na kulikumbuka akilini mwako kuhusu China ni idadi kubwa ya watu. Hakika unaweza kuishinda serikali, lakini itakuwa ngumu sana kuwashinda watu wote. Pia kwa karne iliyopita, China imekuwa ikikuza kwa kasi kubwa bajeti ya jeshi lake na kupanua uwezo wake kwenye issue za kivita. Lina nguvu kubwa ya kijeshi na linakadiriwa kuwa na idadi ya wanajeshi milioni 2.3 wanaolitumikia kwa sasa hivi, na jeshi la akiba idadi yao ikiwa ni milioni 2.3 pia. Hii inakuwa ngumu sana kwenye issue za uvamizi wa kivita. Wapo fit in short. Namba 2 ni Urusi. Urusi ni nchi kubwa zaidi ulimwenguni, pia ilikumbwa na uvamizi mara kadhaa na kila wakati wavamizi hawakuweza kufanikiwa. Kwanza alikuwa Napoleon, wa pili alikuwa Hitler. Hata hivyo bado alidunda. Tokea kipindi hicho mpaka sasa Vladimir Putin anaendelea kuimarisha zaidi issue za ulinzi katika taifa hilo. Wa kwanza ni Marekani. Kwa kweli nchi ya Marekani ina nguvu kubwa sana kijeshi ulimwenguni. Kwanza kabisa Marekani ina bajeti ya juu kabisa ya kijeshi duniani na ndiyo nchi pekee iliyojaa raia wanaomiliki bunduki. Kwa Hivyo basi, hata ukiweza kudhibiti jeshi la serikali, bado una mtihani mwingine wa kudhibiti watu wake. Kama hiyo haitoshi, wana reserve ya makombora takriban 4,000 ya nyuklia. Du, hii ni balaa. Makala haya yamedhaminiwa na GNM Cargo, ambao ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Ni kampuni yenye uzoefu wa miaka 10 hivi. Huduma wanazozitoa ni pamoja na kusafirisha mizigo yote inayojaza container nzima, futi 20 kwa 40, pamoja na mizigo midogo. Pia wanaandaa nyaraka zote muhimu za mizigo kama vile packing list na kadhalika. GNM Cargo wanapatikana Tanzania, Uganda na China. Wasiliana nao kwa simu namba 0677 066 551. Imeandaliwa kwa msaada mtandao. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya asilimia 10. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.